Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kampeni hii imewekwa makusudi kwa lengo la kutoa hamasa kwa jamii kubadili fikra na kuweza kuibua, kuripoti na kuzuia vitendo vya ukatili vinavyofanyika katika jamii, ambapo kundi linaloathiriwa zaidi na vitendo hivi ni wanawake na watoto. Siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake ni kampeni kabambe ya kimataifa ya kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Chimbuko la siku hii ni mauaji ya kikatili ya wanawake watatu wanaharakati wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake yaliyofanywa na utawala wa kidikteta wa Jamhuri ya Dominika tarehe 25 Novemba mwaka 1960. Ilipofika Novemba 25 mwaka 1999, Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa lilitenga siku hii kuwa ni siku ya kimataifa ya kupinga ukatili na kuimarisha upatikanaji wa haki za binadamu. Kampeni hii huanza tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba ya kila mwaka kwa siku 16. Kampeni nyingine zinazoambatana na siku 16 za kupinga ukatili ni siku ya kimataifa ya watetezi wa haki za wanawake ambayo ni Novemba 29 na siku ya kumbukumbu ya mauaji ya kikatili ya Montreal, Canada, Disemba 6 ambayo ilitokea mwaka 1989 ambapo wanawake 14 waliuawa na mtu aliyekuwa anachukia wanawake. Kwa hiyo hayo yote yameambatanishwa pamoja katika hizi siku 16 kuweza kuwepo kwa maadhimisho haya ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kama mnavyojua kuwa jemedari na shujaa namba moja katika nchi yetu ya Tanzania katika kampeni hii ya kupinga ukatili wa kijinsia ni Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameonyesha kukerwa na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia unaoathiri zaidi maendeleo ya jamii na hasa kundi la wanawake na watoto. Kuanzishwa kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ni kielelezo tosha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati ya kutekeleza sera, sheria na miongozo ya kitaifa inayolinda haki na ustawi wa wanawake na watoto pamoja na mikataba ya kimataifa. Kwa mujibu wa utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria vya mwaka 2015 na hadi 2016, wanawake wanne kati ya 10 wamewahi kukumbana na ukatili wa kimwili tangu wakiwa na umri wa miaka 15, na kwamba ukatili huo wa kimwili unaongezeka kadiri umri unavyoongezeka. Tangu mtoto akiwa na miaka 15 ameanza kupata, lakini kadiri anavyoendelea kukua na ukatili unaendelea kuongezeka. Na takwimu hizo zinaonyesha pia ukatili kwa upande wa wenza kwa mkoa wa Tabora upo kwa asilimia 71. Kwa hiyo nadhani sote tunaiona hiyo hali jinsi ilivyo. Asilimia 71 si asilimia ndogo, ni asilimia kubwa sana. Na vile vile kwa upande wa mimba za utotoni mkoa wetu una asilimia 43. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa utafiti huo ambao ulifanyika mwaka 2015. Lakini vitendo vya ukatili vimeendelea kuripotiwa kila siku katika vituo vya polisi, na walioathiriwa na vitendo hivyo pia hupatiwa matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kazi kubwa tunayo, ni jukumu letu sote tunapoadhimisha wiki hii kwa hizi siku 16 kuona ni namna gani tunaenda kukaa chini na kutafakari na kuweka mikakati na nguvu ya pamoja ya kuweza kupunguza kwa kiasi kikubwa swala zima la ukatili wa kijinsia katika maeneo hayo ya wenza, lakini pia swala zima la kutokomeza mimba za utotoni. Tukutane Kaliua kwenye kilele cha siku 16 za kupinga ukatili. Naomba sasa nitamke kwamba kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto imefunguliwa rasmi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.